Cha Marko sura ile ya 10. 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 Soma kuanzia mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 46. Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 46. Twende msomaji.
Kitabu cha Marko sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 46 mpaka 52.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma mtoto wangu.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Hata alipokuwa Yesu akishika njia kutoka Yeriko,
pamoja na wanafunzi wake,
sio peke yake, pamoja na wanafunzi wake,
na mkutano mkubwa,
na mkutano mkubwa ukifuatana naye, mwana wa Timayo, Bartimayo, Sifa yake ni ombaomba, tena ni kipofu.
mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amen, amen, amen.
Amen, amen.
Yesu alipokuwa anatoka Yeriko akakutana na mtu mmoja. Biblia inasema muombaji tena kipofu. Huyo mtu alikuwa muhitaji, na sababu ya uhitaji wake alikuwa kipofu, haoni. Kazi yake ni kuombaomba, hawezi kufanya kazi, hawezi kujishughulisha kwa chochote kile, ni ombaomba. Yupo kando ya njia, humuomba mtu asiyemjua, huomba mtu yoyote yule. Mwingine humpa pesa mbovu, sawa. Mwingine ana nyingi, humpa kidogo, sawa. Ni ombaomba, hawezi kufanya chochote, anakaa kando kando ya njia. Lakini katika kukaa kwake kando ya njia, kuna habari aliwahi kuzisikia za mtu anaitwa Yesu, na alipokuwa amezisikia hizi habari zikaweka imani ndani yake kwamba ipo sana mimi nitakutana na huyu mtu. Kama kuna wengine anakutana nao, anaweka mikono na wanapona. Iko saa, uko muda, iko siku, uko wakati, na mimi nitakutana naye. Na nitakapokutana naye, jambo la kwanza ni kumwambia haja ya moyo wangu. Si kuomba pesa kama watu wanavyojua, si kuomba mavazi kama watu wanavyojua, si kuwa muhitaji kihivyo kama watu wanavyoelewa. Alikuwa na la kwake kwenye moyo. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Inawezekana unaenda kanisani, watu wanajua unaenda kwa sababu ya dhambi ulizozifanya. Sikiliza, kila mmoja ana jambo kwenye moyo wake ndilo linalompeleka kwenye madhabahu ya Mungu, ndilo linalompeleka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kwa Bartimayo alikaa kando ya njia, lakini kuna taarifa anayo, na ile taarifa iliweka imani kwenye moyo wake kwamba na mimi iko sawa, atapita tu maeneo haya nilipo, iko sana, mimi nitakutana naye huko muda, na mimi nitaonana naye. Nitakapomuona na mimi msiba wangu utaisha, nitakapomuona mateso yangu yataisha. Hiyo ni imani alikuwa nayo kwenye moyo wake. Hakuacha kuomba, aliendelea kuomba, lakini ndani ya moyo wake alibeba imani ya siku moja atakutana na Yesu. Na Biblia inasema siku hiyo Yesu alikuwa anapita kutoka Yeriko, na alipokuwa anatoka akienda kando ya njia akakutana na mtu anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, yule mwombaji kipofu.
Amen.
Ehe.
Wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, ndio, yule mwombaji kipofu Kando ya njia ameketi.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti.
Sikiliza maneno haya. Laiti Bartimayo angekuwa hajapata habari za Yesu, haya asingeyasema, ila anayasema haya kwa sababu ndani yake ana taarifa. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na mimi nataka niweke taarifa ya kupokea baraka zako kwa imani ulionayo ndani ya madhabahu. Sema amina kama unaelewa. Ziko taarifa uliwahi kuzipokea zikaleta kilio kwenye moyo wako, zikasababisha ugonjwa ukaingia, zikasababisha mateso yakaingia. Leo nataka hizo taarifa zote ziondoke kwenye moyo wako, ibaki taarifa moja tu kwamba utapona na utabarikiwa kwa imani ya kumwamini Mungu aliye hai. Sema amina kubwa tena. Ukiwa na hii taarifa ya kumwamini Mungu, hata uje upepo wa maneno kiasi gani, hauwezi kukuondoa hapo ulipoamini. Hata aje baba mzazi hawezi kukuondoa. Na nilishakwambia huo mwili ni wa ndugu zako, hiyo sura ni ya ndugu zako, hata kama una mashavu makubwa ni ya ndugu zako, lakini habari ya roho ni ya Mungu na wewe, si ya baba wala si ya mama, si ya mjomba wala si ya shangazi. Habari ya roho yako ni wewe na Mungu wako. Ninapokuambia weka imani yako kwa Mungu nina maana kubwa, nataka uelewe. Wapo watu wasio na imani na Mungu, wana imani na miungu mingine, na imani ya miungu mingine hutumia vitu vya watu wengine kuleta manufaa kwenye maisha ya watu wengine.
Yes.
Elewa maneno haya.
Amen.
Hawana imani na Mungu, wana imani na miungu, na hiyo miungu, imani za watu wanaoiamini hiyo miungu. Soma pale.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake na kusema,
akaanza kupaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Sikiliza maneno hayo. Wengine wakatazama wakasema, we kipofu, nani atakusikiliza? Tulikotoka kuna watu ni wazima na hawakusikilizwa. Wewe kipofu atakusikiliza nani? Umevaa nguo chafu atakusikiliza nani?
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Wengine wanaweza kusema pale ni kanisani, wewe ni Muislamu, atakusikiliza nani? Wewe ni Muislamu, nani atakusikiliza pale? Hakuna. Sikiliza, hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya dini. Mwana wa Mungu, hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya dini. Hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya dini. Sipo hapa kwa ajili ya dini, niko hapa kwa ajili ya Mungu aliye hai. Watu wakamsikia Bartimayo anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakainuka watu wakasema, wewe kipofu, acha ujinga, kaa chini, hakuna kumwita Yesu. Kwanza umevaa nguo chafu, hustahili kuonana na Yesu, hustahili kukutana na Yesu. Acha watu wenye heshima zao waongozane na Yesu. Yesu hakuja kwa watu wenye heshima, Yesu alikuja kwa watu wenye shida, Yesu alikuja kwa watu wenye mateso, Yesu alikuja kwa watu waliokataliwa, Yesu alikuja kwa watu waliodharauliwa, Yesu alikuja kwa watu walio.
Kuna saa ulimkuta na makahaba akiongea na makahaba, wanaojihesabia haki wakasema ni mtumishi gani, mbona anakaa na makahaba? Huyu sio mwana wa Mungu. Sikiliza, Yesu hakuja kwa watakatifu, amekuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Mwanangu, ninakuambia acha kujihesabia dhambi, njoo kwenye madhabahu ya Mungu, yuko Yesu atakubadilisha, Yesu atakutengeneza. Yesu ay. Kuna watu hapa tabia zenu Mungu amezibadilisha, mkuwa hivyo. Ningeleta ubaguzi leo msingekuwa hapa. Sema amina kubwa tena kama una. Kuna watu ilikuwa ikiisha wiki hujacheza kigodoro unaumwa.
Amen.
Nafanya mchezo kitu gani? Lakini leo hata habari ya kigodoro huisikii.
Yes.
Ukilala ukiiona Alhamisi unasema Mungu wangu, Ijumaa ifike haraka, niwahi kwenye maombi, niwahi kwenye ibada. Huyo ni Yesu amebadilisha. Alikuja kwa ajili yako, alikuja ili akutetee, alikuja ili akusaidie, abadilishe historia ya maisha yako. Asiwepo yeyote wa kukunyamazisha. Watu wakamwambia Bartimayo, nyamaza, acha kuongea, acha kupiga kelele, wewe ni mchafu kabisa. Omba omba na maneno mabaya. Biblia iliishia tu kuandika watu wakainuka kumzuia, lakini yaliyoendelea pale ni mengi.
Amen.
Wengine walimwambia hujaoga hata wiki, unataka ukasimame mbele ya Yesu unuke apate mafua.
Yes.
Kaa, unainuka unaenda wapi? Kaa hapo, tulia.
Yes.
Lakini sikiliza kitu ambacho Bartimayo alikifanya. Sema amina kubwa tena. Soma pale mtoto wangu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Ndio kwanza aliongeza kupaza sauti yake,
Mwana wa Daudi, unirehemu.
mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, sikiliza, hao hao waliosema wewe nyamaza, hao hao ndio watasema wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa, wewe ni msimu, wewe ay. Kuna kiwango kutageuka leo. Kuna watu maisha yao yatabadilika. Yesu hakutumia watu wengine, wale wale wa karibu yake waliokuwa wanamwambia nyamaza, waliokuwa wanamwambia usimwite, waliokuwa wanamwambia kaa chini, hao hao akawaambia sikiliza, kuna sauti yenye imani nimeisikia, na hiyo sauti nataka kuisikiliza. Iko wapi inaniita? Iko wapi inaniita? Wakasema huyu hapa. Yesu akawaambia mwiteni. Walipoenda wakamwambia Bartimayo, kuwa na moyo mkuu, Yesu anakuita. Kukutana na muujiza wako kunahitaji imani ya kutosha. Kukutana na baraka zako kunahitaji imani ya kutosha. Sema amina kama unaelewa tena. Sema amina kama unaelewa tena. Na ndio maana nikakwambia mwanangu, uwe na imani sana. Soma pale mwanangu.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu akamwambia,
Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake,
akaruka akamwendea Yesu.
akaruka akamwendea Yesu.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu akamwambia,
Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
jipe moyo, inuka, anakuita.
Sema amina kubwa tena. Ehe.
Akatupa vazi lake akaruka.
Jambo la kwanza.
Hapa elewa, umekuja kukutana na mtu anayetoa baraka zako. Umekuja kukutana na Mungu aliyeumba maisha yako. Sema amina kubwa tena. Unapokuja hapa, ndio maana nakwambia usije na mawazo ya ugonjwa uliotoka nao nyumbani, usije na mawazo ya madeni uliotoka nayo nyumbani, usije na mawazo ya mateso uliotoka nayo nyumbani. Ukija nayo hiyo ni vazi. Sikiliza, Bartimayo aliposikia anaitwa na Yesu, jambo la kwanza akajivua vazi, vazi la ukipofu, vazi la umaskini. Akasema naenda kukutana na bosi, na mimi nakuwa bosi, sitakuwa maskini tena. Vazi la umaskini akalitupa. Vazi la umaskini akalitupa pu, likavuka, akaondoka, akaenda mpaka kwa Yesu. Ehe,
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
ndio akaruka akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, mimi nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako. Sema amina kubwa tena. Ni nini iliyomponya?
Imani.
Ni nini iliyomponya? Na wewe imani yako ikuponye katika jina la Yesu. Ukapone kwa imani uliyo nayo. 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 Maisha yako yakapone. Kazi yako ikapone. Ndoa yako ikapone. Biashara ikapone. Nasema upone. Nasema upone. Upone kwa jina la Yesu. Pone. Imani yako imekuponya.
Amen.
Nikakwambia msingi au mtaji wa mtu anayemwamini Mungu ni kuwa na imani. Sema amen. Bartimayo haikuwa siku ya kwanza kusikia habari za Yesu. Alikuwa anazijua siku nyingi, anazo kwenye kichwa, anatembea nazo, zipo kichwani habari za Yesu. Siku alipokutana na Yesu akasema, leo ndio siku ya kutema sumu yangu.
Yes.
Leo ndio siku ya kuongea yaliyo moyoni.
Yes.
Lakini watu wakaibuka wakasema, nyamaza. Unapotangaza habari sasa nimeacha kwenda kwa waganga, naenda kwenye maombi, watainuka watu watasema umekosea, watasema umepotea, watasema umeshachanganyikiwa, watasema umeharibikiwa. Lakini mwanangu, wewe ng'ang'ania hapo hapo uliposhikilia, wewe endelea kung'ang'ana. Sema ninamwamini Mungu. Katika maombi kuna kujibiwa, katika maombi kuna kubarikiwa, katika maombi kuna kuinuka tena, katika maombi kuna kurejeshewa tena. Sema amina jamani.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu akamwambia,
Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
jipe moyo, inuka, anakuita.
Sema amina kubwa tena. Ehe.
Akatupa vazi lake akaruka.
Jambo la kwanza akatupa nini?
Vazi lake.
Unapokuja mahali hapa, elewa umekuja kukutana na mtu anayetoa baraka zako. Umekuja kukutana na Mungu aliyeumba maisha yako. Sema amina kubwa tena. Unapokuja hapa, ndio maana nakwambia usije na mawazo ya ugonjwa uliotoka nao nyumbani, usije na mawazo ya madeni uliotoka nayo nyumbani, usije na mawazo ya mateso uliotoka nayo nyumbani. Ukija nayo hiyo ni vazi. Sikiliza, Bartimayo aliposikia anaitwa na Yesu, jambo la kwanza akajivua vazi, vazi la ukipofu, vazi la umaskini. Akasema naenda kukutana na bosi, na mimi nakuwa bosi, sitakuwa La umaskini akalitupa pu, likavuka, akaondoka, akaenda mpaka kwa Yesu. Ehe.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Ndio, akaruka, akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, mimi nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako. Sema amina kubwa tena. Ni nini iliyomponya? Ni nini iliyomponya? Na wewe imani yako ikuponye katika jina la Yesu. Ukapone kwa imani uliyo nayo. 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 Maisha yako yakapone. Kazi yako ikapone. Ndoa yako ikapone. Biashara ikapone. Nasema upone. Nasema upone. Upone kwa jina la Yesu. Upone. Imani yako imekuponya.
Amen.
Nikakwambia msingi au mtaji wa mtu anayemwamini Mungu ni kuwa na imani. Sema amen. Bartimayo haikuwa siku ya kwanza kusikia habari za Yesu. Alikuwa anazijua siku nyingi, anazo kwenye kichwa, anatembea nazo, zipo kichwani habari za Yesu. Siku alipokutana na Yesu akasema, leo ndio siku ya kutema sumu yangu.
Yes.
Leo ndio siku ya kuongea yaliyo moyoni.
Yes.
Lakini watu wakaibuka wakasema, nyamaza. Unapotangaza habari sasa nimeacha kwenda kwa waganga, naenda kwenye maombi, watainuka watu watasema umekosea, watasema umepotea, watasema umeshachanganyikiwa, watasema umeharibikiwa. Lakini mwanangu, wewe ng'ang'ania. Wapo